Ni desturi yangu ninapopata fursa ya kuzungumza maneno machache, hupenda kusema kile ninachojua kwa niaba ya kufikisha ujumbe wangu kwa marafiki zangu, jamaa zangu, na sio kwa jamaa zangu ambao wananifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii kutaka kuona safari yangu inaendeleaje. Kwenye mafanikio hakukosi changamoto, na unapopita kwenye changamoto tafsiri yake unajiimarisha vizuri kuliko kukimbia ile changamoto ambayo unakutana nayo. Mimi kama TR Msigwa nimekutana na changamoto nyingi sana, hazikunikatisha tamaa wala hazikunirejesha nyuma. Nilikuwa nikitafakari kwa kina, nione nifanyeje ili niweze kuvuka hiyo changamoto na niweze kufikia katika malengo tunayokusudia. Sasa tumefikia kwanza changamoto ya kwanza ambayo nilikutana nayo ni vipimo. Na hapa niseme maneno machache kidogo. Kwa akili ya kawaida sana sana, kiasi kwamba ya darasa la kwanza au nasari, kikiwa kitu kina mchanganyiko, lazima majibu yake yawe tofauti. Lazima kitu chochote kile, au uhalisia wake hautokuwa madhubuti, lazima utakuwa tofauti. Kitu kikiwa kimekamilika, kimenyooka, majibu yake na ufanisi wake utakuwa umenyoka, hautokuwa na matatizo aina yoyote ile. Swali dogo la kujiuliza mimi kama TR Msigwa, kwa nini, au na wewe ujiulize kwa nini kitu kimoja kiwe na mchanganyiko wa muda wa kuharibika takriban mara mbili au mara tatu? Ni swali unatakiwa ujiulize na upate jawabu ambalo litakokufanya uridhike kwa nini jambo hili liko hapa. Lakini swali la kujiuliza ni nani anayetoa ufafanuzi huo baada ya kupata hiyo taarifa? Ni nani anayetoa ufafanuzi huo baada ya kupata hiyo taarifa? Kwa sababu unaweza ukaenda kwenye mamlaka husika ukauliza na wao wakakwambia hatujui. Nani anayejua? Nani anayeweza kusimama kusema kipimo hichi muda wake wa kuharibika ni huu, boksi lake la kuharibika ni hili, yani boksi lake muda wake wa kuharibika ni huu, maji yake muda wake wa kuharibika ni huu. Litakuja swali, kwa nini kila kitu kina muda wake? Tafsiri yake itakuwa kila kitu kimetengenezwa sehemu yake. Kama imetengenezwa kila kitu sehemu yake, tafsiri yake uhalisia wa kitu hicho utakuwa na mashaka makubwa sana. Hii si nukta muhimu sana kwangu ambayo nataka kuizungumzia kwenye siku ya leo. Nukta muhimu kwangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuona mwendo wa safari yangu unazidi kuimarika. Unazidi kuimarika na unaimarika kwa sababu gani? Tumefikia sasa takribani tunaweza kukaa miezi mitatu kwa kumfuatilia mtu ambaye tulikuwa tunamshauri, tunamuongoza ili aondokane na mistari miwili na ukabaki mstari mmoja. Kwa ni jambo la kujivunia na ni jambo la ushindi mkubwa sana kwetu na kwa kile tunachokitengeneza kwenye safari ya maisha yetu. Niwasikitikie au niwashauri kwa lugha nyingine baada ya kuwasikitikia. Kubwa zaidi sio kuwasikitikia, ni kuwashauri. Maana nikisema niwasikitikie wataona TR Msigwa labda anatoa lugha za kejeli au za kukashifu na kadhalika. Ni bora ni washauri. Tujenge tabia ya kutokata tamaa. Tujenge tabia ya kuwa makini kwa kile tunachokifanya. Tujenge tabia ya kuamini kile tunachokifanya, lakini mbele yake tumuweke Mungu.
Tukimweka Mungu mbele, maana yake hatutokuwa tunayumbayumba, yaani tuna leo tunashika hichi, kesho tunashika hichi, kesho kutwa tunashika kile. Hapana, tutakuwa katika msimamo ambao unatuelekeza tulipotoka, tulipo, wapi tunaelekea. Ni wasomi wengi sana ndani ya bara la Afrika wameaminishwa na wakaamini hivyo. Ukiwa na mistari miwili huwezi katu kuwa na mstari mmoja. Ndio maana hufanya kusudi kabisa, kila kukicha huweka kipimo kinachoonesha mstari mmoja baada ya kuwa mistari miwili. Na watu wengi hupata kigugumizi, ni kwa nini hatuoni cha kwanza tunaona cha pili? Hapana, kuwa makini. Nenda kwenye mitandao ya kijamii, chunguza kwa umakini, utaona alianza tarehe fulani na hatimaye amefika kwenye tarehe fulani. Kuvipeleka kwenye mitandao ya kijamii, tafsiri yake ni kuonesha tulipotoka, tulipo, wapi tunaelekea. Lakini kwa nini tunasema tumeshinda na tunaendelea kushinda? Tunaendelea kushinda kwa sababu kuu moja. Kipimo kile, dawa iliyokuwa ndani ya kipimo ikiwa ndani ya wakati wake, inapotambua kuwa damu ya muhusika ina tatizo fulani, tafsiri yake dawa iliyokuwa ndani imetambua damu ya muhusika ina tatizo fulani. Kama hivyo ndivyo inapochukua mwezi, tafsiri yake tunaweza kumpumzisha mgonjwa ndani ya mwezi mzima bila kutumia dawa. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Tunaweza kumpumzisha mgonjwa ndani ya mwezi bila kutumia dawa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake lile wingu ambalo wenzetu wanalizungumza kuwa ndio virus, na virus ni kitu ambacho kinakwenda tofauti tofauti, huwa hakina ufumbuzi kwa mujibu wa imani na mtazamo wa watu wengine. Kwetu imekuwa ni vinginevyo kabisa. Tunaweza kuleta ufumbuzi wa kutosha, tumeweza kuleta ufumbuzi wa kutosha kutokana na kile tunachokifanya. Kwa maana hiyo sasa tumetoka kwenye kuuhadisia ugonjwa, tunakwenda kudhihirisha kile tulichokifanya kwa kuonesha namna gani mtu akimaliza utaratibu husika anaweza kukaa miaka mingi au miezi mingi bila kupata ufumbuzi huo. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia sasa, kazi yetu ni kufuatilia wagonjwa au watumia dawa kwenye kila kona. Je, wameweza kupata mafanikio kwa muda gani na wameweza kunufaika vipi, na hatimaye mambo yao yako mazuri kiasi gani? Hili ndio jambo ambalo naamini tuna kila sababu ya kujivunia. Kwa hiyo leo sina maneno mengi zaidi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona sasa miezi mitatu ya awali imekwisha. Tunajaribu kuongeza miezi mitatu mingine ili itimie miezi 6. Baada ya miezi 6 sasa ndio inakuja ile kichekesho cha vipimo fulani, ndio watu wapime, ndio vitatambua kwa mtu huyu ni negative au ni positive. Kwenye group letu fulani kule kuna kichekesho cha namna hiyo. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea tu kufuatilia namna gani mtu anakaa muda mrefu pasipo kupata maambukizi na wakati alikuwa na maambukizi. Maana yake tumeweza kuleta mapinduzi makubwa. Lazima watu wawe na kigugumizi, lakini ushauri ni mmoja tu: jifunze, utafanikiwa. Hakuna kinachoshindikana kama utachukua hatua stahiki. Na ni bahari ndefu, si bahari fupi kabisa. Ndio maana watu wengi utasikia wanazungumzia madhara ya kupata fungus kwenye uke, watazungumzia magonjwa, lakini pumzi ya kuzungumzia na kuthibitisha kwa kina namna gani unaweza ukapoteza memory au zile antibody, au kwa lugha ya TR Msigwa kupoteza mstari mmoja na ukabaki mstari mwingine, ambao mstari ule lazima ubaki kwa sababu ndipo kwenye kikomo kile, na hatimaye mtu akagundulika ni negative. Jambo hilo sio rahisi na sio dogo hata kidogo. Ndio maana wataalamu wengi, watafiti wengi, hata yule profesa yuko kwenye lile kundi letu kule, anadai alifanya tafiti na akachemka.
Ni kwa sababu ukomavu wa akili kutokana na bahari yenyewe na pumzi yenyewe ilikuwa hafifu, ndio maana wakashindwa kuwa na suluhisho la kutosha. Lakini kutokana na umahiri wa TR Msigwa na uvumilivu na kumweka Mungu mbele, tumeweza kuona mafanikio na tija ya kutosha na kutupa matumaini mapya ya kuona kumbe inawezekana. Kwa hiyo kaa mkao mzuri ambao tutakuwa na mkutano mzuri na wa vyombo vya habari ili kudhihirisha nguvu ya kile tulichofanya kwa jamii ya Kitanzania ili mambo yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo leo yalikuwa ni hayo machache kwa niaba ya kuwaeleza watu wanaofuatilia kuwa sasa tumetoka kwenye hatua ya kuelezea ugonjwa na changamoto, tutakuwa tunadhihirisha, lakini lengo letu tumepiga hatua kubwa kuona sasa ikichora negative, mstari wa kwanza ambao ndio muhimu haukuchora, tafsiri yake sasa tumeshapata mafanikio makubwa. Tunakagua miezi sasa, inapofika miezi mitatu tunampa uhuru mgonjwa au mtumia dawa, tunamsubiria miezi mingine mitatu. Baada ya hapo biashara inakuwa imeisha. Lakini kwa miezi mitatu ndani ya taifa letu au ndani ya Afrika Mashariki sijapata taarifa hiyo kuwa kuna mtu ameliweza hilo. Lakini hata wale ambao tunaamini ndio wana uwezo mzuri wa kufikiri, ndio wana uwezo mzuri wa kuvumbua mambo, hakuna aliyofikisha hapo. Kwa hiyo Mungu akipenda, tutaendelea kudhihirisha kile tunachokifanya kwenye mitandao ya kijamii. Lengo ni kuonesha namna gani tumeweza kutatua changamoto inayomkabili mtu anayetambulika kuwa na mistari miwili na hatimaye unabaki mstari mmoja. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.